Lakini tukio lingine ndugu zangu la mwezi, ilikuwa mwezi wa 5 ya tarehe 7 kama mnakumbuka, kuna Watanzania wawili wanao walikamatwa kule India. Hawa waliondoka hapa na wenyewe wanasema wanaenda kupata matibabu. Tukasema hawa hawa wenye matibabu kipindi hiki cha COVID waende tu. Tukawabonyeza wenzetu wa India, lakini walipokutwa sasa kule India wakajikuta wana kwenye mabegi yao wana kilo 15.6. Hawa walikuwa wamebeba vizuri. Yaani hawa kama ni punda, hawa ndio punda wenye afya. Kwa hiyo wawili wote na wenyewe walienda na cover hiyo hiyo kwamba huyu ni mke na mke, mke na mume, lakini hawana ndoa. Kwa hiyo hapo mke si ndo alikuwa mgonjwa, huyu msindikizaji, lakini wote wanaonekana wana afya njema. I mean India kama mlinifuatilia. Sasa hii kukamatwa kwa Tanzania inatokana na nini? Inatokana na sisi tulikuwa tunapata taarifa, lakini tunapo screen pale airport tunaona hawana kitu. Tunawasiliana na wenzetu wa India kwamba huyu mtu anakuja, lakini mwangalieni. Mnapokuwa mnafika India mwangalieni yuko salama. Sisi kwetu ametoka yuko salama. Sasa ndio hawa Tanzania kama unavyowaona hapo, ilikuwa ni tukio la tarehe 29 mwezi wa 4 walikamatwa kule Mumbai nchini wakakutwa wako na dawa za kulevya kilo 2.25. Hao walikuwa wamemeza. Kila mtu alikuwa amemeza kilo 1.1 something. Lakini sasa walipoondoka hapa kwetu waliondoka wakiwa wanajidai, huyu vithibitisho vyote ni ndugu zetu wa afya, hebu tusaidieni katika hili. Ni serious, mgonjwa amepewa referral, anaenda kutibiwa wapi? India. Hawa wenzetu wa kina RMO wakathibitisha kabisa huyu anaumwa.
Fanywa. Mamlaka yenyewe ya kudhibiti ni mamlaka ya serikali na inafanya juhudi kubwa, gharama kubwa inatumika kupambana na wahalifu hawa, kupambana na watu ambao wana mpango wa kuangamiza kizazi chetu. Kwa ukitoka hapa baada ya kupata elimu hii, kupata taarifa hizi, ukaenda kufanya kazi kuokoa jamii, hata kama hapa duniani hutapata malipo yanayoonekana, Mwenyezi Mungu atakubariki tu. Sababu kama umepata bahati ya kukutana na walioathirika na madawa ya kulevya, na mimi naamini wote tulioko hapa tumeshakutana na watu walioathirika, unaweza kuona mateso wanayoyapitia, na inawezekana kwa wakati ule wasijitambue, lakini serikali imewekeza sana na wadau wengine kwenye vituo hivi vya kutoa methadone na kutoa ushauri. Mimi juzi tu nilikutana na kundi wanatoka kwenye kituo cha methadone, unaona kabisa wanarudi kwenye ubinadamu na wanakuelezea hali yao waliokuwa nayo, hata dhana za uhalifu walizokuwemo. Sasa wanatoka, wanajua, wanaanza kujua lipi ni baya, lipi ni jema, wakati wenyewe wanakiri kwamba hawakuwa wanatambua. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi, mafunzo haya tuyachukue kwa umakini sana. Serikali inafanya juhudi kubwa ili uwekezaji huu kwenye jamii, kwenye elimu, kwenye afya uwe na maana basi. Maanake hizi shule tunazojenga, kama watoto wote wataishia kuwa mateja, tunapoteza rasilimali bure tu. Hakuna cha maana tunachofanya. Hii miundombinu inayojengwa yote ili watu waje kushiriki kwenye uchumi wa nchi itakuwa ni kazi bure tu, hamna cha maana tunachofanya. Kwa jamii yetu kuendelea kuwa imara na salama zaidi katika jambo moja kubwa, pamoja na mengine mengi tunayofanya kwenye nchi kwa ajili ya maendeleo ya watu, lazima tuhakikishe watu wetu, haswa vijana, wanabaki kuwa ni watu wenye afya timamu, wenye akili timamu na wanaoweza kuchangia kwenye maendeleo ya nchi. Bahati mbaya sana, vijana ndio waathirika wakubwa kwenye hili, na ndio nguvu kazi ya msingi, na ndio uhai wa taifa. Unapokuwa na vijana goigoi, ujue hilo taifa mustakabali wake uko hatarini. Na sisi tuwaahidi kwenye mkoa wa Arusha, tuna changamoto la kilimo cha bangi kubwa sana milimani. Sisi tuwaahidi tutashirikiana nanyi Kwenye mapambano hayo. Lakini bado madawa mengine ya kulevya hayo yanayosafirishwa kuvuka mipaka yetu bado nayo yako kwa kiwango kikubwa, na sisi tuna wajibu, wala sio kazi ya mamlaka peke yake, na sisi tuna wajibu na tuna cha kufanya, na pale mtakapohisi kwamba tunahitaji kushirikiana, na sisi tutakapohisi kuna eneo ambalo tunahitaji utaalamu na ushirikiano wenu, hatutasita kuwaomba tushirikiane.
Kutoka mraibu kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwanza ni process, lakini pia tunasema kwamba kupona kwa mtumiaji wa dawa za kulevya kuna asilimia 25 tu ambao anaweza akapata yeye uponaji, lakini ile katika 75 inayobaki ni jamii na pia ni familia inakusapoti vipi, kwa sababu inawezekana mimi leo naanza matibabu ya methadone na narudi nyumbani au naenda kupiga debe tena, nimeshaanza dawa naenda kupiga debe, ina maana nakutana na wale wale wenzangu, kwa hiyo kutakuwa hakuna uwezekano wa mimi kutoka katika yale mazingira. Lakini tunasema naanza matibabu, lakini pia kunasema kuna ujasiriamali, familia ambayo inaweza ikasaidia, kuna family setup ambayo pia familia inaweza ikasaidia kwenye masuala ya ushirikishwaji, lakini pia uwajibikaji, kwa sababu inawezekana mimi naanza dawa lakini narudi maskani, maskani pale nakutana na wale wale wenzangu. Je, nasaidiwa vipi? Kwa sababu tutakuwa wale wale wenzangu na mchanganyiko ni ule ule, kwa inawezekana nikaa nisitoke katika yale matumizi, mwisho nikarudi vile vile. Kwa hiyo tunasema kwamba familia isapoti ujasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo na maana ile inanikumbusha mimi, kwa sababu tunasema mtumiaji wa dawa za kulevya anapotumia, na maana dawa zinaenda kuathiri mfumo wa ubongo, na maana inaacha mashimo, na yale mashimo kufunika kwake sio kwamba tu yatatoka dakika mbili tu yakaja yakafunika, ni lazima kuwe na hatua ambayo yaje kuzibika. Na ndio maana tunasema kwamba upataji nafuu ni process ambayo unatakiwa ukae kwa muda mrefu katika kituo cha afya au sober house.